Thank you very much. Bunge Power. Kwa majina naitwa Oscar Kiplagat. Na unajua mimi nashangaa na watu wakicheza na emotion ya Wakenya wakasirike, eti wafukuze rais juu ya vitu vingine petty ambayo sisi kama Gen Z tunaona hizo ni vitu ambayo zilipitwa na wakati. Mimi nasikia watu wanasema ati rais atakimbia siku ya tarehe 7/7. Wakenya, unajua nyinyi naye mnastahili kuwa serious. Ni nini tunakimbiza rais naye? Amefanya nini? Mimi nataka niwaulize swali kwa sababu mimi niko na reason kwa nini huwa nasema rais aende. Lakini isiwe tu kuna watu wako na agenda na wanajificha nyuma yetu sisi Gen Z. Eti ndio mambo yao ipite. Bana, I'm telling you guys. Mimi nimeanza kuitwa state goon. Kama hii ujinga na hii upuzi ndio mnasema Ruto must go juu ya interest yenyu. I want to address specific the people of Mlima Kenya. Mimi nashangaa watu ati tukianza kuuliza maswali, unaangalia mbunge. Mbunge anajiita mbunge wa Mlima Kenya. Anatoa matamshi mabaya kushinda yale hata ya chief tribalist Honorable Rigathi Gachagua. Huyu Jane Kiara ni wa Rift Valley? Asante. Huyo tutafinya, kumbe kama ni wa huko ni sawa. Lakini lazima niwaambie, hamwezi kataa mtoto yenyu. Lazima tumwambie ukweli. Hauwezi kuja katika television na kuongea mambo ambayo uliongea. Sitaki kurudia, maana mimi najua watu kutoka kule Rift Valley, kutoka kule Nyanza, kutoka kule Mombasa, wafuasi wanataka kwa hii nchi. Rais alichaguliwa kulingana na sheria, na sisi watu wa Mlima Kenya na watu wa Rift Valley, sisi ndio majority na alipita na popular vote. Sheria inasema nini? Kutoa rais kwa hiyo kiti ni either through impeachment ama resign ama 2027 twende kwa ballot box. Hii upuzi ya kutuambia ati after sijui nini. Rais wa hii nchi ako na nguvu ya kuita state of emergency. Huyu ni Oscar anaongea. Rais ako na nguvu ya ku put this country into state of emergency. Hata miaka 25. Nani atakuwa rais? Mimi nawauliza, unajua nyi wa Kenya, tukianza kuambia rais leta development Rift Valley, nyinyi mnadhania ati tunasema aende juu, ati juu aende. Sisi hatuwezi lia kilio yenyu. Kama ni hivyo, ile Ndung'u report. Ndung'u report iwekwe kwa meza, ifunguliwe. Kama ni state of emergency, kila mtu arudi kwao, turudi Nairobi vizuri kama tunagawa mali ya wananchi. Gideon Moi ni familia ambayo wako na mashamba makubwa. Hata Gideon Moi mwenyewe amezunguka hii mlima. Mimi nashindwa, mnasema mlima mlima. Na ni Mkalenjin amezunguka hiyo mlima. Nyayo Tea Estate ni ya nani?
Ah, ah, shh. Ah, ah. Wachana nao. Sawa, endelea, endelea.
Unajua hii watu wakiambiwa ukweli wanaanza kusema watu wengine ni wasaliti. Na tuliwaambia hivi. Nikimaliza, seneta wa Nairobi hapa Bwana Edwin Sifuna alisema ya kwamba wakati siasa ya hii nchi itaanza, kila mtu atachezea kwa mlango yao. Na mimi naangalia siasa ya nchi imeanza, na mimi naangalia kina Wamunyoro wanachezea kwa mlango yao. Wanataka sisi pia tuende tuchezee kwa mlango yao. Itabidi kila mtu acheze kwa mlango yake sasa. Itabidi kila mtu acheze wapi?
Mimi niliwaambia Wakenya, ndawaambia ukweli, hamwezi tumia Gen Z. Hamwezi tumia Gen Z vibaya. Eti mnasema Gen Z wanachoma stalls. Sisi Gen Z tulikuwa tunauliza about accountability. Na saizi the way forward Gen Z tunaenda kuuliza about accountability in county levels. Tunataka our governors watuambie pesa zetu ambazo zinakuwa allocated kwa hizi counties zinaenda wapi. Hata kule Sugoi kuna hospitali ambayo inajengwa na imekuwa stalled for so many years.
Hata wanaongea anaongea
So Gen Z saizi tunarudi ku oversight county governments as we continue oversighting the national government. 2027 ikifika, rais atatuambia mambo amefanya, na hawa wengine ambao wanaeneza ukabila pia wanastahili kutuambia ni nini watatufanyia Wakenya. Wasishinde kutuambia Ruto ni mwizi, eti Ruto sijui amefanya nini. Ruto asikue agenda. 2027 tunataka agendas.
Time
Gen Z tunataka agendas. Hata kama ni huyu Rais William Ruto, hata kama ni Ruto, thank you, thank you, I'm finishing. Hata kama ni Rais William Ruto atatuonesha report card yake na tuangalie enyewe in the 5 years hii report form iko average.
distraction ilitokea, singemsimamisha.
Gen Z tutamrudisha. Gen Z tutapigia president.
Sasa mmeleta kelele.
Wacheni na mambo ya Matiang'i. Mimi naona Matiang'i anaongea jana, ametetemeka, anatetemeka mdomo, anatetemeka miguu. Bwana Matiang'i, rudisha pesa ya wananchi, alafu kama ni hivyo tutakuchagua. Failure to that, tawe.
Aya, dadrai.
What are you saying? You are saying what?
Distract. Unaona chenye Isa ameenda kufanya huko.
Bas.
Endelea.